Jioni hii tumekuandalia mengi, lakini miongoni mwa hayo utasikia kuhusu ziara ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika eneo la Ghuba. Na je, uhuru wa vyombo vya habari hasa mitandao ya kijamii na majukwaa mengine ya mitandaoni ukoje nchini Tanzania chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu?
Kuna upumuaji, tunajisikia kuwa na uwezo wa kujaribu kuongea tena kwa ujumla wake, si kwa mitandao peke yake, kwa vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla wake.
Na jioni hii pia utasikia kinachojiri nchini Ukraine, ukiwemo wito wa Rais Volodymyr Zelensky wa kuitaka Urusi kufikishwa katika mahakama ya kimataifa. Tunathamini maoni yako, tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi jioni hii unaanzia nchini Ukraine ambapo Baraza la Ulaya limeifukuza Urusi kwa muda usiojulikana katika chombo chake cha haki za binadamu kutokana na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Uamuzi huo unakuja baada ya wiki kadhaa za kulani vitendo vya Urusi nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, Rais Volodymyr Zelensky ametoa wito wa Urusi kufikishwa mahakama ya kimataifa kwa kile alichokiita vitendo vya kigaidi katika ardhi ya Ukraine. Hawa Bihoga na maelezo.
Katika taarifa ya kamati ya mawaziri kutoka mataifa 47 yanayounda baraza hilo imethibitisha kuwa Urusi kufukuzwa wanachama kuanzia leo baada ya miaka 26 ya wanachama. Uamuzi huo unakuja baada ya wiki kadhaa za kulaani vitendo vya Urusi huko Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov mapema leo katika mahojiano ya televisheni amesema kuwa kulikuwa hakuna budi kuondoshwa kwenye chombo hicho na kuishutumu NATO na nchi za Ulaya kwa kutumia vibaya wingi wao katika chombo hicho ambacho Ukraine pia ni mwanachama. Katika mtandao wake wa Twitter, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameipongeza hatua hiyo. Wakati hayo yakiendelea, bado Urusi imeendelea kufanya mashambulizi yake katika miji muhimu huku mamia ya raia wakiendelea kukimbia taifa hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa Urusi kufikishwa katika mahakama ya kimataifa kwa kile alichokiita vitendo vya kigaidi katika ardhi ya Ukraine. Zelensky ametoa wito kwa viongozi wa dunia kuitambua Urusi kama serikali ya kigaidi, akisisitiza kwamba kwa kutofanya hivyo haitaweza kurejesha haki kwa Ukraine na utaratibu wa dunia. Amesema hadi kufikia leo Jumatano, vikosi vya Urusi vimeendelea kushambulia miji ya Ukraine na miundombinu na kuharibu vituo 400 vya elimu na kuua watoto 103.
Російська держава перетворилась на відвертого.
Urusi imegeuka kuwa gaidi wa kweli asiye na aibu, lakini itawajibika kwa kila kitu. Ulimwengu umeanza kutambua Urusi ni serikali ya kigaidi. Haitawezekana kurejesha haki kwa Ukraine.
Неможливо буде відновити міжнародний порядок.
Wakati huo huo, duru za ndani za Ukraini zinaarifu kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai Karim Khan ametembelea Ukraine leo Jumatano na kufanya mikutano ya mtandaoni na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa upande wake, Rais Joe Biden wa Marekani baadaye hii leo anatarajiwa kutangaza msaada wa dola milioni 800 kwa Ukraine baada ya Rais Zelensky kuomba msaada wa kijeshi kukabiliana na uvamizi wa Urusi wakati akilihutubia bunge la Congress. Ufadhili huo mpya utatoa msaada wa ziada wa kibinadamu na usalama kwa Ukraine, taifa ambalo linakabiliana na hali mbaya zaidi ya kiutu kutokana na mashambulizi ya Ukraine.
Nam, asante sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Kwingineko, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson yuko ziarani eneo la Ghuba, na kwenye ziara hiyo akiwa Abu Dhabi amesisitiza haja ya kufanya kazi pamoja kuleta utulivu katika masoko ya nishati duniani. Mengi anaarifu Saumu Mwasimba.
Waziri Mkuu Boris Johnson katika mazungumzo yake na kiongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu mrithi wa ufalme Mohammed bin Zayed Al Nahyan yaliyofanyika leo Jumatano amesisitiza umuhimu wa kuwepo ushirikiano ili kutuliza hali kwenye soko la mafuta duniani. Boris Johnson alikutana na mwanamfalme huyo katika kituo chake cha kwanza cha ziara yake eneo la Ghuba, ambayo ni sehemu ya juhudi za kutafuta washirika zaidi wa kusambaza mafuta pamoja na kuongeza mbinyo dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu Uvamizi wake nchini Ukraine. Aidha, jioni hii waziri mkuu huyo wa Uingereza anatarajiwa kuwepo Saudi Arabia. Uingereza, kama zilivyo nchi nyingine nyingi za Magharibi, inakabiliwa na tatizo la ongezeko la bei ya nishati, na kwa hivyo Johnson anataka kuwashawishi wazalishaji mafuta kuongeza viwango vya uzalishaji pamoja na kutafuta wasambazaji wengine ili kujaribu kuwasaidia watumiaji kwenye nchi hizo na kupunguza utegemezi wa nishati inayosambazwa kutoka Urusi. Kufikia sasa, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, ambazo mahusiano yao ya karibu na Marekani yanakabiliwa na mashaka, zimeipuuza miito ya Marekani ya kuzitaka ziongeze uzalishaji wa mafuta ili kudhibiti ongezeko la bei ya mafuta ghafi ambayo inatishia kuitumbukiza dunia katika mporomoko wa kiuchumi baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Johnson amesema ulimwengu unapaswa kuondokana na utegemezi wa nishati ya Urusi na kumwachia Putin mafuta na gesi yake, akiongeza kusema kwamba Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu ni washirika muhimu wa kimataifa katika juhudi hizo. Nchi hizo mbili za Ghuba ni miongoni mwa nchi chache za kundi la nchi zinazosafirisha mafuta duniani la OPEC ambazo zina uwezo wa akiba ya mafuta ya kuongeza uzalishaji na uwezo wa kuziba pengo la usambazaji mafuta kutoka Urusi. Lakini nchi hizo zimeonyesha kujaribu kujiweka katika nafasi ya kutoegemea upande kati ya washirika wake wa kambi ya Magharibi na Moscow ambaye ni mshirika wao katika kundi linalojulikana kama OPEC Plus. Kundi hilo limekuwa likiongeza uzalishaji hatua kwa hatua kila mwezi kwa kutoa mapipa 400,000 kwa siku na kuonyesha kukataa shinikizo la kuwataka waongeze uzalishaji haraka. Kabla mkutano na Boris Johnson, duru zilishasema Umoja wa Falme za Kiarabu bado umebaki na msimamo uliokubaliwa na kundi la OPEC Plus.
Ripoti ya Saumu Mwasimba imeangazia ziara ya Boris Johnson mjini Abu Dhabi. Kwingineko, Umoja wa Mataifa unatazamiwa kukusanya dola bilioni 4.2 kwa ajili ya kuisaidia Yemen katika hafla ya kuchangisha fedha kwa lengo la kupunguza mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu, huku watu 161,061 wakiwa wanakabiliwa na baa la njaa kwa mwaka huu 2022. Taarifa zaidi na Grace Kabogo.
Hafla hiyo ya uchangishaji fedha inafanyika leo kwa njia ya video na imeandaliwa kwa ushirikiano wa Sweden na Uswisi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na nyota wa filamu kutoka Hollywood Angelina Jolie watahutubia wafadhili kuhusu mahitaji makubwa ya nchi hiyo masikini zaidi katika mataifa ya Kiarabu. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo ulimwengu umegubikwa na vita nchini Ukraine ambavyo vimefunika mizozo mingine ya kiutu duniani kote tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo Februari 24 na kuzusha wasiwasi kwamba hali ya Yemen inaweza kusahaulika. Akizungumza kabla ya mkutano huo, balozi wa Sweden Carl Skau amewasihi wafadhili kuizingatia Yemen. Skau amesema ingawa Ukraini inaeleweka na kwa haki inahitaji msaada wa haraka zaidi, ombi lao ni kutosahaulika kwa mizozo mingine. Bei za mahitaji muhimu kama vile chakula na hasa gharama ya nafaka inatarajiwa kuongezeka nchini Yemen. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, asilimia 22 ya ngano inayotumika Yemen inatoka Ukraine. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO wiki hii limeripoti kuwa watoto milioni 2.2 wanautapia mlo mbaya nchini Yemen na nusu milioni wako katika hali mbaya inayotishia maisha yao. Mkutano wa mwaka uliopita ulichangisha tu dola bilioni 1.7 kwa ajili ya Yemen kati ya dola bilioni 3.85 ambazo Umoja wa Mataifa uliomba, wakati ambapo janga la virusi vya korona na matokeo yake mabaya yaliuathiri uchumi kote duniani. Guterres alielezea matokeo ya mwaka 2021 kama ya kukatisha tamaa. Mzozo wa Yemen ulioanza mwaka 2014 umesababisha mauaji zaidi ya watu 150,000 wakiwemo raia 14,500. Vita hivyo pia vimesababisha mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu ulimwenguni na kuwaacha mamilioni wakiwa hawana chakula na uhaba wa huduma za afya na kuitumbukiza nchi hiyo kwenye ukingo wa baa la njaa. Idadi kubwa ya watu wapatao milioni 32 wa Yemen wanaishi kwenye maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa Kihuthi. Waasi hao kwa miaka mingi wamehusishwa na wizi wa misaada na kuizuia misaada hiyo. Mapema mwaka huu wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliripoti kwamba waasi walizinyima misaada ya kiutu familia ambazo watoto wao walishiriki katika mapigano au kwa walimu kwa misingi kwamba walifundisha mtaala kuhusu Wahuthi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya kiutu OCHA imeonya kuwa jumla ya watu milioni 19 wanatarajiwa kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula ifikapo nusu ya pili ya mwaka huu, ongezeko la karibu asilimia 20 ikilinganishwa na miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2021. OCHA imesema kati yao watu 161,000 wana uwezekano wa kukumbwa na baa la njaa.